Kwa wote, asante.
Clouds, wafanyakazi wote Prime Time, marafiki wa Clouds Media Group pamoja na wadau wetu kwenye mikoa mbalimbali ambao wameambatana na sisi wote kwa pamoja kama familia moja kubwa, tunaomba tusogee mbele tukiongozwa na wakurugenzi wetu MD Joseph Kusaga na Madam Sheba kwa ajili ya kushukuru Watanzania kwa makubwa ambayo tufanyia. Pia tunaomba tutambulishe kwamba Clouds kwa kushirikiana na vyombo vingine Star TV sasa hivi nao wamejiunga, wako live muda mrefu, lakini pia tunaye mwakilishi wa BBC, mwakilishi kutoka BBC na mwenyewe yuko hapa ameungana na sisi. Tunashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, tunakuomba utoe neno la shukrani. Karibu.
Kidogo ngumu. Baba, mama Mutahaba, viongozi wa serikali wote mliopo, waombolezaji. Mimi nilipata bahati ya kukaa, kuishi, kuamka pamoja, kula pamoja na Ruge kwa miaka 25. Kwa hiyo nafikiria nimekuwa zaidi ya nusu ya maisha ya Ruge tukiwa pamoja. Tumegombana, tumepatana, tumegombana, lakini mara nyingi tumegombana kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyoona hapa leo, ilikuwa ngumu sana, unamwacha nani? Nani abaki ofisini, nani aje? Lakini familia hii ikasema, bosi, bora unifukuze kazi au niende. Kwa hiyo ikabidi tuhamishe studios na kila kitu, tufanyie kazi tukitokea Bukoba kwa sababu ya kuja kumwaga mwenzetu ambaye tumekaa naye muda mrefu. Clouds ni familia kama mkono. Kama mkono. Joseph yuko hapa, Ruge yuko hapa, Seba yuko hapa, Sheba yuko hapa, Shafi yuko hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa it's one family. Sisi mara nyingine hatuna hata boardroom. Tukikutana kwenye corridor, tukimaliza, tukiazimia, tunaondoka. Ruge ni kama hoteli ilivyokuwa. Mimi mwenye hoteli, chef ni Ruge, lakini una wapikaji wengine wengi tu ambao wamo humo ndani na kila mtu ana mawazo, lakini Ruge ni mtu ambaye alikuwa na sharpen up kile kitu ambacho kimefanyika na kinafanyika kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli leo tumelaza mtu hapa ambaye I don't know. Mmepoteza kijana, wakazi wa Bukoba mmepoteza Lulu. Mimi naweza nikaita Lulu. Sikuwa naita, tulikuwa namuita, mlikuwa mnamuitaje? Scofield, hata sijui maana Scofield, lakini nilikuwa nasikia tu Scofield, unamuita Scofield. Lakini nafikiri Scofield ni mtu ambaye kichwa chake kinasogea kuliko watu wengine. Kama nilivyoombwa nisizungumze sana, mazungumzo ambayo ningeweza kuzungumza sasa hivi mpaka saa 12 nisingeweza kuweza kuyamaliza. Lakini Ruge ni mtu ambaye kiukweli ameijenga hii familia akiwa baba vile vile wa hii familia. Na ndani ya miaka 5 iliyopita mimi nilitoka kabisa kiukweli na nikamwacha Ruge na bibie Sheba kama wakurugenzi kuiendesha kampuni hii, na sikujuta, hakuna kilichotetereka, shughuli zilikwenda kama zinavyotakiwa. Naomba niwaahidi Watanzania na wakazi wa Bukoba, Bukoba tunarudi hapa kwenye kila kinalowezekana. Nafikiri nimekuwa na mazungumzo makubwa tu vile vile na mkuu wa mkoa, na tumekubaliana yale ambayo Ruge alianzisha ambayo inatakiwa ifanyike katika mkoa huu, yale tutayapa kipaumbele kuliko kichochote kwanza. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba tuko pamoja. Hata siku moja msifikirie kwamba labda Ruge tumemwacha huku. Hapana. Lazima mjue kwamba hii familia kutokana na upendo ambao Ruge alikuwa nao, tutaendeleza yale mazuri ambayo ameyafanya kwa nguvu zetu sisi sote kabisa. Vision ya kwetu from the beginning, mimi na yeye tulikuwa na vision ambazo zinafanana. Wote vision yetu ilikuwa ni kufungulia kwa kiasi kikubwa sana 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 vijana wa Kitanzania waweze kupata nafasi katika maisha yao ya kuendeleza maisha yao. Sisi tulikuwa underprivileged, hatukupata nafasi hizo. Tulifungua studios, nyimbo zikakataliwa, Tukaona kwa nini sasa tusifungue chombo ambacho kitaweza kuwapa platform watu wengine waweze kuifanya. Tunaomba sana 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 Watanzania tushikane, sisi tutaendeleza yote yale mazuri aliyofanya. Na naomba nikija mwaka kesho kama sijayafanya, wanasemaje, mzodoe, mnizodoe kama sijayafanya ambayo tumeyafanya, tumeyazungumza. Naomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Naomba tushikamane, familia ya Mutahaba, sisi ni familia yenu. Kama kuna sehemu ambayo tulipishana, sisi ni binadamu, lakini tuna uhakika tumekaa vizuri na Ruge na tutaendelea kumwenzi Ruge, na ndio maana tunaomba Ruge apite kwanza kabla ya kwenda sehemu nyingine. Na tunawashukuru sana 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 kwa kukubali. Tunajua mila zilikuwa kidogo ngumu na vitu vingine vilikuwa vigumu, lakini mlikubali kwamba ile ilikuwa ndio nyumba yake yeye. Ndani ya miaka 25 ambayo tumekaa alishiriki kuijenga ile nyumba. Mungu ambariki sana Ruge, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Bukoba. Asante sana.
Team tunasema jasiri, tunasema nani? Boss Ruge. Shujaa nani? Jasiri nani?
Bosi Ruge.
Kamanda nani?
Bosi Ruge.
Clouds nani?
Bosi Ruge.
Asanteni, poleni sote.
Ya, Bibi Kabaye nashukuru sana. Namshukuru sana MD kama bibi alivyosema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.